Maana kuna mzigo wake kidogo nilimwambiaga nitampa.
Aha, ndio.
Ehe, kwa hiyo nataka niende nyumbani nikampatie huo mzigo.
Ukampatie. Ni vizuri.
Ehe, sawa shehe.
Ndio. Bwana Ustazi, kwanza mmependeza.
Asante.
Kwa kweli mmependeza.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Mume wangu, mbona hivyo?
Hataki kuoa huyu mke wangu, hataki kuoa.
Ndio hata mkono.
Hapana, kwa kweli sio kwa mke wangu mimi kumpa mkono wewe.
Hata kumwambia tu hongera.
Asante, si nimekwambia asante baba yangu.
Nashukuru sana.
Mnyamwezi nini? Tumekwambia uoe Mnyamwezi. Ona kwanza. Ona umeona vitu?
Tajiseti mwenyewe.
Wewe jisema.
Sasa bwana, mimi sina mambo mengi sana ya kuzungumza. Unajua wewe na mjomba wangu mmekuwa watu wa karibu sana kwangu kunitengeneza.
Kabisa.
Niingia kwenye hii dini.
Kabisa.
Lakini katika kipindi chote ambacho mimi naishi kuna
Mnyamwezi ongea Mnyamwezi.
maswali ambayo wakati mwingine huwa nakosa majibu yake.
Sawa.
Sasa kwa sababu mimi sipendi kuwa na maswali yasiyokuwa na majibu wakati majibu yanaweza kupatikana, nikasema moja kwa moja niende kwa shehe wangu, ostazi wangu, Sheikh Abubakari.
Sawa. Sawa.
Kwa kweli mmependeza sana.
Asante sana.
Yaani
Nimekwambia asante mno. Tangu mwanzo nakwambia asante. Nini baba unahangaika hangaika hapa? Ngoja basi sijampa hivi mwanzo. Sasa hivi nimempa na hivi. Hii hapa tena.
Huo wivu mume wangu. Kwani si mkono tu?
Swali langu sasa bwana linachokisema ni kwamba nilimsikia imamu msikitini akizungumza habari ya Maka, kwenda kuhiji Maka.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa mimi nikasema na mimi bwana, kwa sababu na mimi ndio nishaingia huku mikono na miguu yangu miwili, nikasema na mimi natamani siku niende kuhiji Maka.
Ndio. Sawa.
Lakini kipengele kinachokuja ni kwamba Maka sio makumbusho.
Ah, kabisa.
Maka sio Mbagala rangi tatu, wala Maka sio Ubungo Terminal, kwamba utatoa nauli utagawa na tiketi na kondakta.
Kabisa shehe. Kabisa kabisa. Sadaka.
Maka lazima upande bomba bomba dia.
Sawa.
Sasa kama Maka lazima upande ndege, mimi unavyoniona hapa sina hata kitu, na mimi kweli nahitaji niende Maka kwa ajili na mimi siku moja nisamehewe mizambi yangu.
Mizambi yako.
Nitaendaje?
Sawa. Sasa unajua wewe shehe wangu unataka kuforce nani ukulamua. Wewe unataka kuleta itikadi za nani ukulamua.
Nini?
Na unajua kabisa meno hauna. Unataka kuleta itikadi hizo za kuulisha mua. Sijui umeelewa vizuri. Sasa mimi mwenyewe sio kama kwenda Maka sipendi wala sitamani, natamani sana.
Kwa hiyo hata wewe hujaenda Maka wewe?
Mimi Maka kwa kweli sijaenda, ila natamani kwenda Maka.
Lakini
Sijui umeelewa? Kwa hata wewe kwa sababu una imani ya kweli. Na kweli sasa hivi ninavyokuona shehe wangu imani ya kweli uko nayo.
haswa kabisa.
Sijui umeelewa vizuri? Unatamani siku moja uende Maka ukasamehe dhambi zako wewe. Basi Mungu atakunyoshea hivyo unavyohitaji, sababu Mungu anakupa hivyo unavyotaka shehe wangu. Sijui umeelewa vizuri?
Na kwa ishara.
Ehe, sababu hata mimi na imani ukienda kwa mjomba wako wewe na ndo atakavyokuambia hivi.
Ndio.
Kwamba bwana Maka hauendi kama unaenda toilet.
Kabisa.
Sijui umeelewa?
Ndio.
Lazima ujipange na ujipangue. Sawa shehe wangu?
Mimi sina wasiwasi.
Sawa.
Kwanza kwa kweli hongera sana. Kwa kweli mimi nashukuru.
Asante sana. Wewe si nimekwambia asante mno. Tangu mwanzo nakwambia asante. Nini baba unahangaika hangaika hapa? Asalamu alaykum. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu nakusalimia, asalamu alaykum.
Hivi wewe mwanaume, hii nyumba kwako imegeuka moto eh? Imegeuka jahannam nakuuliza. Maana ukiingia unawaka, ukiingia unalipuka. Hivi wewe mwanaume, wa aina gani wewe mwanaume usiojua kwamba una nyumba mbili?
Lakini Lakini mke wangu vitu vingine unasababisha mwenyewe. Mimi nikiingia ndani sijaingia umeanza kunipokea na maneno. Kila nikija nikifika tu kwenye nyumba maneno.
Na yasababisha kivipi? Wewe ungepanga zamu inavyoeleweka, mimi ningeongea na wewe. Kwa mimi ni chizi sijielewi kwamba nalopoka tu nalopoka tu kama mwenda azimu, si ndio?
Mke wangu maneno yako unanifanya mimi ndani nisiwe na amani napo.
Kwa hiyo huko unapata raha sana, hapa kwangu kuna kero eh?
Mimi hapa ndani pesha pananishinda kwa staili hii. Hii sababu ndio nafahamu pananishinda hapa ndani. Kwa sababu nikija usipumui mimi, nikiingia ndani lawama kila muda mimi na ni mtu aina gani sasa napokelewa na maneno kila siku? Sipumui na hii nyumba jamani. Ah. Mimi bwana vitu bwana ngoja mimi nirudi tu kwa nilipokuwa bwana mke wangu. Ah.
We mwanaume wewe.
Mtume wangu da.
Na ukirudi hapa kwangu nakata hiyo miguu yako kwenye kanzu.
Simu yangu. Ah.
Hapa kwenye kanzu hapo ndo ninapoipunguzie.
Mke wangu. Ah, chukua sabuni basi unifue, chukua sabuni.
Wewe.
Poshe wangu leo umefunga wewe.
She, niko kwenye mfungo.
Dai se Mungu mkubwa sana.
Yaani mimi nimeamini kwamba unapokaa katika dini unabadilika siku hadi siku.
Mimi mwenyewe tunakuona shehe wangu nikasema sasa at least mbegu tulioipanda sasa inamea, tunaiona.
Imeota. Inamea. Yaani mimi saizi mimi mwenyewe hapo ninapokuambia hapa niko kwenye mfungo, mama mwenyewe anafurahi kwamba nikirudi jioni nafuturu.
Ndio. Dai se.
Umeona? Ah, sorry.
Eh, shehe wangu. Shehe. Ngoja kidogo nakupigia. Nakupigia shehe wangu. Asta.
Shehe, bibi wewe una nini?
Astaghfirullah. Ah. Shehe wangu unafanya nini tena?
Wewe azana hujasikia?
Shehe wangu sana wapi simu yangu mimi imeita na nilikuwa naongea hapa nimeikatisha kwa sababu yako.
Yaani azana kumbe inalia humu.
She, simu yangu hii mimi ndio nimeweka azana.
Astaghfirullah. Ha, yaani mimi najua msikitini azana kufuturu.
Ah, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ilikuwaje sasa kwanza saizi ukiangalia saa 10 shehe wangu, saa 10.
Ah, basi mimi azana na hali ya hewa hii, mimi nikajua tayari saizi na msikitini washaazini tuanze kufuturu. Ndio maana kama glasi moja nikapiga mimi pa, nikakoa glasi nyingine na uanze kufuturu kipindi hicho unaenda kumalizia futari nyumbani.
Walai, mimi nilikuwa nategemea sasa saa 10, nimeweza kuongea na hii simu. Nikwambia tu shehe wangu, twende msikitini saa 10 shehe wangu.
Sasa nafanyaje?
Maji tena nayo wapi na wapi shehe huku tena?
Najiandaa kabisa hapa shehe wangu tena kusudi kwamba tukianza hapa, yani azana kisatwa Allahu Akbar naanza kufungulia, alafu kutoka hapo ndo nikapiga futari kwa sababu hapa niko kwa mjomba.
Basi sawa. Wewe nenda kale kwa mjomba. Sawa shehe.
Ah.
Nenda tu kale shehe wangu.
Basi ngoja tunatani.
Mwezi utakuwa lini shehe wangu? Taibu una.
Wewe leo kwa sisi hujafunga wewe? Nakuaminia wewe. Sasa sikiliza.
Vipi bwana wasiwasi?
Sio na wasiwasi, niko vizuri, yani nina furaha. Hichi kitu. Pale home pale. Pale kuna mazingira fulani bi mkubwa wakati mwingine aelekee.
He? Kwani mpaka leo uko kwenu?
Sina niu likizo, unajua tena. Bi mkubwa kaja kunitembelea akatoka kijijini shamba. Kwa hiyo huu utanicheki mimi na nitakapoingia, nitaseti mazingira afu nitakustua. Sawa. Nitakapoingia au kitu nitakapoingia hiyo hiyo. Sichukue muda mrefu nikikupiga tu.
Haya.
Au sio? Sasa wewe unafanya fasta, sio nikikwambia tu nani unaweza ukionwa